ITV ilifika nje ya viwanja vya bunge na kushuhudia baadhi ya wanachama waliowakilisha wenzao wakipiga kambi nje ya viwanja vya bunge kumsubiri spika wa bunge ili waweze kufikisha kilio chao, ambapo wamesema wamechoshwa na kile wanachodai ni mwenyekiti wa Simba Ismail Rage kuisigina katiba ya klabu hiyo kwa maslahi yake binafsi, ila hali akijua klabu hiyo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi ambazo hutungwa na chombo hicho cha kutunga sheria, yaani bunge.
Klabu ya Simba imesajiliwa kiserikali na Simba ina wanachama zaidi ya 10,000 lakini na mashabiki kama milioni. Kwa hiyo ni taasisi kubwa sana, lazima iwe na katiba. Ina maana Simba ikifika mahali ifuate katiba yake, inaweza ikafika sehemu ikaingiza nchi katika machafuko. Na ukizingatia Simba na Yanga ndo klabu kubwa hapa. Kwa maana hiyo sisi tumuonesha ni watu ambao tunafuata demokrasia, tuko ndani ya utawala bora, na hata klabu ya Simba nayo na katiba yake, maana yake ni katiba ambayo inataka utawala bora, na ndio maana ambalo amefanya mwenyekiti wetu tumeamua kulifikisha hapa kwa Mheshimiwa Spika.
Bunge kuna kamati ya maadili ambayo yeye kama mheshimiwa spika anaweza akakaa akamwangalia mbunge wake ni jinsi gani ambavyo anavyovunja katiba na vipengele alivyovivunja tumempelekea katika barua ambayo tumempelekea ili na yeye avihakiki kusema kama ni kweli amevunja katiba au vipi.
Sisi tumekuja hapa bungeni kuja kumshtakia ndugu Spika kutokana na Rage jinsi anavyoisigina katiba.
Hata hivyo, wanachama hao hawakufanikiwa kufikisha ujumbe wao kutokana na kutozingatia taratibu za bunge na kuahidi kurejea jijini Dar es Salaam kujipanga upya, ambapo jitihada za ITV za kumtafuta mwenyekiti Rage ili kuzungumzia hatua ya wanachama hao ziligonga mwamba kutokana na mbunge huyo kudaiwa kuwa safarini kikazi. Nyuma yangu ni wanachama wa klabu ya Simba Sports Club ambao wamefunga safari ndefu kutoka jijini Dar es Salaam mpaka hapa nje ya viwanja vya jengo la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumshinikiza mwenyekiti wa klabu hiyo Ismail Aden Rage aachie ngazi kwa kile kinachodaiwa ni kukiuka katiba ya Simba. Nikiripoti kutoka Dodoma michezo, mimi ni George Mbara, ITV.